20 ule mwezi wa 10 2024. Karibu kabisa kwenye ibada hii kwenye eneo la Gikomba ili tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Basi moja kwa moja naingia kwenye mafundisho ya asubuhi ya leo. Kichwa cha mafundisho kinasema ya kwamba uaminifu, uaminifu, uaminifu kwa kumtolea Mungu hufungua milango ya kupokea vingi. Narudia, uaminifu kwa kumtolea Mungu hufungua milango ya kupokea vingi. Leo watu wengi hulalamika, mbona sioni baraka? Mbona sioni milango ikifunguka? Mbona sioni kile? Mbona sioni hiki? Na hasa wanaolalamika ni wale ambao wanamjua Kristo. Nataka nikufundishe kitu kimoja leo ambacho kitakusaidia sana. Ukisoma kitabu cha Hosea inasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukiwa umeokoka lazima ujawe na maarifa ya neno la Mungu ndani yako, ndipo ukaweze kuelewa kanuni na vile Mungu anavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Mungu ametupa akili, akatupa ufahamu na akatupa miongozo ya kuifuata. Ndio maana akatupa Biblia, na kwenye Biblia leo tumepewa mifano mingi tu ambayo tukifuata tutafanikiwa, tusipofuata hatuwezi kufanikiwa. Na ndio maana nakufundisha mafundisho haya kwa kifupi tu ili uweze kuyaelewa, mtakatifu wa Mungu, uweze kurithi na kupokea baraka na milango yako ya baraka ikapate kufunguliwa. Tutaangalia kwenye Biblia kitabu kile cha Mathayo, Injili ya Mathayo, Mathayo 25. Injili ya Mathayo 25, tutaanzia ule mstari wa 15. Injili ya Mathayo 25, alafu tutaanzia ule mstari wa 25. Sikiliza tu kwa makini na utapokea kitu ambacho kitakusaidia wewe kama Mkristo, wewe kama uliokoka, wewe kama unayelitia jina la Bwana. Tunakwenda Injili ya Mathayo 25 ile 15 mpaka tutakapofikia. Inasemaje? Inasema hivi. Injili ya Mathayo 25:15 inasema, akampa mmoja talanta 5. Hebu nianza 14, 25:14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Siku nyingine nilikuambia hapa, Mungu huwa hapendi hasara, anapenda faida. Amen. Narudia, Mungu huwa hapendi hasara, anapenda faida. Kwa hivyo anapokuokoa wewe, anatarajia apate faida kwako. Hebu tuendelee hapa, inasema 14, anasema maana ni mfano wa mtu atakaye safiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Amen. Inamalizia vizuri, akasafiri. Alipokuwa anataka kwenda safari za mbali, mtu huyu aliwaita wafanyikazi wake watatu. Kila mtu akagawiwa kulingana na bidii na ufahamu wake. Akampa mmoja talanta 5, akampa wa pili talanta 2, akampa watatu talanta 1. Na vile alivyogawa namna hiyo, alitarajia kwa watu hawa atakaporudi, siku anarudi, akute hawa watu wametengeneza faida. Kwa hivyo alitarajia faida kwa yule aliyepewa 5, anatarajia faida kwa yule aliyepewa 2, anatarajia faida kwa yule aliyepewa 1. Lakini ukiendelea pale chini, Biblia inasema kwamba Yule aliyepewa tano alipoona mkubwa wake ameondoka amesafiri, alijisemesha mwenyewe akasema, ikiwa huyu bwana amenipa talanta tano, bila shaka lazima nitatengeneza faida, ndio akija moyo wake ufurahi kwa faida nitakayoiweka mbele yake. Alifanya kitu gani? Aliwekeza. Sema amen. Sema amen. Aliwekeza. Alipowekeza akatia bidii, maana tayari mtaji anao na anataka kwa huu mtaji atengeneze na faida, apate vya kwake, alafu atengeneze na faida kwa yule bwana wake aliyemwachia talanta tano. Akatengeneza faida. Alipotengeneza, alikamata zile talanta alizopewa, tayari amepata vya kwake na tayari ametengeneza faida na mambo yake yanakwenda vizuri. Alichukua zile tano za mwenyewe akaziweka vizuri. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako akaziweka vizuri. Nafikiri utanielewa. Nilikwambia Jumapili iliyopita, ukiona umeokoka miaka lakini hali yako haibadiliki kiroho na kimwili. Maana unapookoka lazima uanze kubadilika kiroho na kimwili, kimuonekano na kila kitu na kuinuka. Sasa unapoona hali yako iko pale pale, miaka zenda zikirudi, basi elewa ndani yako kuna shida. Huyu alitengeneza faida akabaki na nyingine, na zile alizobaki aliendelea kutengeneza nyingine. Huyu aliyepewa mbili vile vile na yeye alitengeneza faida, akachukua ile mbili ya wenyewe akaiweka, ndio mwenye kumpa akirudi ampe mara mbili, ampe zile alizopewa na apeane na faida aliyotengeneza. Amen. Lakini sasa ukiangalia hapa kuna mpumbavu. Amen. Amen. Kuna mpumbavu. Na bahati mbaya leo kanisani wapumbavu ndio tuko nao wengi sana. Nikisema mpumbavu usiseme apostle ametukana, hapana. Nikikuita mjinga nimekutukana, lakini nikikuita mpumbavu sijakutukana. Hata maandiko yanasema namna hiyo. Yanasema mpumbavu moyoni mwake amesema hakuna Mungu na aliumbwa na Mungu. Mpumbavu, sema amen, sio mjinga. Mpumbavu ni yule mtu ambaye anafanya jambo akijua ni baya lakini analifanya, ndio mpumbavu. Kwa mfano ukiangalia kuna wafuta sigara. Amen. Namkuta amesoma, namkuta mwingine mpaka ni dokta, ni daktari kabisa, ni msomi kabisa, lakini utakuta kwenye kale kapisi ya sigara imeandikwa ufutaji wa sigara hii. Siku hizi hata waandiki inadhuru, wanaandika inaua. Lakini huyu mtu ambaye anaelewa anakwenda ananunua na anaisoma vizuri kabisa, ufutaji wa sigara hii unaua, lakini anachukua anaivuta. Mwisho wa siku, baada ya miaka 10, 20, anakufa kwa ugonjwa wa kansa. Sasa huyu Biblia haimuiti mjinga, inamuita mpumbavu. Mjinga ni kufanya jambo ambalo hulijui na ukalifanya, ni mjinga. Lakini huyu ambaye anafanya kitu anakijua ni kibaya na anakifanya, tunaita mpumbavu. Sasa huyu ambaye anazungumzia habari zake kwenye Biblia, huyu aliyepewa talanta moja, huyu watatu aliyepewa talanta moja anaitwa mpumbavu. Maana alipopewa ile talanta alijua kabisa ndani yake ya kwamba huyu bwana akija ataitaka faida. Lakini kwa upumbavu aliongea kitu kimoja. Alisema, Bwana, bora niiweke hii isije ikapotea, ndipo ukirudi nikupe cha kwako. Lakini mpango wa Mungu haukuwa namna hiyo. Mpango wa Mungu ni kwamba awekeze, Mungu apate cha kwake na yeye apate cha kwake. Sema amen. Hebu tuendelee pale chini. Ile 10 na ngapi ile? 16. Inasema mara yule aliyepokea talanta tano akaenda akafanya biashara nazo. Sikiliza, Huyu aliyepokea talanta 5 alikwenda akafanya biashara kwazo, akatengeneza ya kwake, akatengeneza ya Mungu ama ya yule bwana aliyempa hela. Tuendelee pale. Akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule aliye mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule mmoja aliyekwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Yeye hajatengeneza. Yeye alienda akafukua ardhini chini, akafukia zile hela, akasificha, akisema kwa kuwa huyu bwana alinipa talanta moja, taiweka hapa hapa, akirudi nitampatia ile talanta yake moja. Nikwambie kitu, unapookoka wewe na kumpokea Yesu, Yesu anatarajia faida. Sema amen. Faida kwa jinsi mbili au jinsi tatu. Jinsi ya kwanza, kwa kuwa umeokoka, lazima uanze kushuhudia kwa wasiomjua Yesu. Amen. Ili na wao wamjue Yesu, waje kwa Yesu. Yesu anataka faida. Unapopewa kipawa, Yesu anataka uitumie kile kipawa ili utengeneze faida. Hebu angalia hapa. Hebu tusonge pale chini. 19. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake, akafanya hesabu. Akafanya hesabu. Naomba unielewe. Kuna watu siku Yesu atarudi watafika kwenye mlango watakosa kuingia. Na kuokoka wamefanya nini? Wameokoka lakini wakakosa, kwa sababu kuna hesabu itafanyika pale. Ndio umeokolewa. Umeokolewa ukae tu. Ndio amekupa karama, amekupa ukae tu, ukae nayo tu. Nisikilize hapa. Mbegu yoyote isipotupwa chini ioze, imee, haiwezi leta faida. Amen. Sasa unapookoka wewe ni kama mbegu. Yesu anataka utengeneze faida. Wengine Mungu amewapa fedha. Na ndio maana siku nyingine niliwaambia hivi, Mungu anapokupa kazi yoyote unayoifanya ama biashara yoyote unayoifanya, hajakupa hiyo kwa ajili yako na familia yako. No, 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 no. Unapoajiriwa, Mungu anapofungua mlango akupe kazi ama biashara, kwenye ile biashara yako kuna mafungu matatu ambayo Mungu anaitaka. Kuna fungu la kwanza la 10%, fungu la 10. Hilo ni la kwanza, halina mjadala. Na kuna fungu la pili, kuwasaidia wasiojiweza. Amen. Fungu la ngapi? La pili. Mungu anataka faida hapo. Fungu la kwanza ni fungu la 10, hilo halina mjadala, unapeleka madhabahuni. Fungu la pili, kuwasaidia wale wasiojiweza. Fungu la tatu, kuwasaidia wajane na yatima. Amen. Na mtu anayefanya mambo hayo, utaona maisha yake yakiendelea. Utaona maisha yake kwa upande wa kifedha, utaona hatapungukiwa hata siku moja. Utaona huyu mtu lolote atakaloligusa kwa mikono yake linakwenda, kwa sababu lina sheria za Mungu. Sema amen. Amen. Unajua, nimegundua kitu kimoja kwa watu ambao wameokoka. Kama kuna kitu watu waliookoka hawakipendi ni kusikia kitu inaitwa nini? Pesa. Halo, ukiwaambia twende mbinguni watakwambia tuna shida, lakini waingize kwenye eneo la fedha.
Na ndio maana ukisoma Injili ya Mathayo inasema kwamba mahali moyo wako ulipo ndipo hazina zako ziko. Yaani moyo wako ulipo ndipo hazina zako ziko. Na ndio maana sasa hivi tuko kanisani, alafu uandikiwe message, uambiwe isee, nyumba imeungua na pale umeacha 10,000, hata ibada utasikiliza tena. Amen. Moyo wako utaruka, utakwenda kwa zile fedha. Ndio maana Mungu akaunganisha hayo mambo pamoja ili uweze kuelewa vile anavyotaka kukubariki. Mungu anapotaka kukubariki anahusika pia na fedha zako. Halo, anahusika na nini? Na pesa zako. Kwa hivyo unapoona umepewa vingi, ni ishara ya kwamba utoe vingi. Wagalatia 6 mstari wa 7, apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Kwa hivyo ukipanda kwa wingi unavuna kwa wingi, ukipanda kwa uchache unavuna kwa uchache. Na ndio maana ukiangalia kuna watu wengine January to January mifuko yao haikosagi coins. Halo? Halo? Haikosagi coins kwa sababu hiyo ndio level yao, wameamua wenyewe kukaa hapo. Na kuna watu wako hapa January to January mifuko yao haikosi noti za 1000. Sema amen. Na ndio maana hata ukiangalia wakati wa utoaji, kungekuwa na kitu wa kuangalia vile watu wanavyotoa, ndio utajua vile kunakaa. Siku moja nilienda kanisa fulani wiki hii tu, sadaka ya pale haitolewi kwa chombo cha sadaka, inapelekwa tu pale juu ya madhabahu. Unanielewa vizuri eh? Yaani unapeleka tu unaweka hapo, yaani kila mtu anaona. Unanipa kila mtu anafanya nini? Anaona. Na mimi nilienda nikatoa ya kwangu, lakini wakati napeleka kwangu nikaangalia, unajua macho pia inaangaliaga. Nikaangalia nikaona waliotoa 1000 moja sio wengi, waliotoa 500 sio wengi, waliotoa 100 na 250 karibu wote. Unanielewa eh? Karibu wote. Sasa ukiangalia hawa watu katika ulimwengu wa roho, Mungu kuwainua na kuwapa vingi ni ngumu. Sema nani? Maana hata ukipewa vile vingi hauwezi kufanya vile Mungu anavyotaka. Na ndio maana Yesu aliangalia, huyu mwenye kusafiri aliangalia kwa huu mfano ambao tunasoma, aliangalia akachukua talanta 5 akampa mmoja, akachukua talanta 2 akampa mwingine, akachukua talanta 1 akampa mwingine. Mbona hakuchukua talanta tano tano akawapa wote? Anawajua, anajua huyu nikimpa 5 atatengeneza 10, na huyu ni kavivu kavivu nitampa 2 atengeneze 2, na huyu ndio kabisa mpumbavu nampa 1. Sasa hata ibadani, hata katika maisha watu wamewekwa kwenye level nini hiyo? Sema amen. Nilikuwa nasikia watu wanalalamika, uchumi mbaya, uchumi mbaya, watu hawana fedha, uchumi hauendi. Nikawa nimesimama pale Mombasa Road jana, simama tu, nikaangalia gari zinazopita kwenye barabara, zile chuma zinapita pale ni magari ya mamilioni, sijui kama unanielewa, magari ya nini? Mamilioni, alafu ni mpya mpya. Ndio nikajiuliza, kwani kunaendaje huku? Kuna nyingine, wengine wanalia uchumi mbaya, hela hamna, na huku barabarani zinapita chuma milioni 14 inatembea kwa barabara. Nikakumbuka maneno haya, sema na aliyepewa 5 alitengeneza 5. Sasa ukitaka Mungu awekeze kwako na Mungu akuinue katika maeneo ya uchumi, jaribu kuwa mwaminifu kwa vile Mungu anakupa. Sema amen. Wengi wetu leo hatuko waaminifu, tumekuwa wajambazi kwa Mungu. Kwanza ikifika kumtolea Mungu tumekuwa majambazi. Na ndio maana nimeleta ujumbe huu, kichwa chake kinasema uaminifu kwa kumtolea Mungu hufungua milango ya kupokea vingi. Uaminifu kwa kumtolea Mungu hufungua milango ya kupokea vingi. Kwa hivyo kama wewe sio mwaminifu kwa kumtolea Mungu, utapokea vichache ili usife njaa. Unanielewa? Unanielewa? Kuna siku kuna mjadala ulikuwa unapita Afrika Mashariki. Nafikiri ilikuwa before corona, kulikuwa na mjadala uliokuwa unapita Afrika Mashariki. Walikuwa wanasema kwa miaka 7 ijayo, kwa miaka 7 ijayo tunataka hizi nguo za mitumba hizi. Kwa miaka 7 ijayo tunataka hizi nguo za mitumba tuziondoe zote. Halafu ndio kampuni za humu nchini zianze kutengeneza nguo nini mpya. Watu waliteta ndugu. Halo? Iwe Tanzania, iwe Uganda, iwe hapa. Nilifuatilia huo mjadala, watu wanalalamika, watu wanasema sasa mkiondoa hizi na ndio tumezoea, ukiwa na 50 bob umevaa nguo, tutawezaje kununua ya 500? Tutawezaje kununua ile ya 500? Tunataka ya 50-50. Sasa ile kiwango utataka kukaa, ndio Mungu atafanya nini? Atakuweka. Unapokosa uaminifu kwa Mungu, atakuweka kwa ile level tu, yaani ile tu unaitwa ishi usife njaa. Na watu wa aina hiyo wanaishiki sana, lakini ni tabu. Amen. Wanaishiki sana, lakini sio ni tabu. Mpaka vitoto vinadhaliwa, vinarithi tabu hiyo hiyo. Ni majira ya kubadilika ili Mungu atuinue. Sema amen. Shida ikoaje kwa Mungu? Mungu anaga shida kuinua mtu? Hapana, hanaga shida kuinua mtu. Mwanadamu mwenyewe ndiye ana shida. Wakati anaambiwa na Mungu, fanya namna hii, kuwa mwaminifu, tembea hivi, kaa hivi, nami nitakuinua. Mwanadamu sasa inakuwa ni ngumu. Amen. Amen. Mwambie jirani yako, unasikia hiyo? Mwambie jaribu kwa mwaminifu, vinginevyo utapewa usife njaa. Halo? Yes, mimi nakuhubiria hivyo maana ndio nimeitwa kufundisha. Ndio nimeitwa kufundisha. Hebu tuangalie pale tulikuwa 19. 19. Pia baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu. Sema hesabu. Kumbe hesabu inafanyika kila siku. Hata Jumapili kama na hii hesabu inafanyika kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Hesabu Mungu anaifanya. Je, kwenye ufalme wake umewekeza nini? Hebu tuendelee. Inasema mstari wa 20, akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizipata faida. Ulinipa talanta 5 kwangu kwa uaminifu ule, lakini angalia, na mimi kwa uaminifu nimetengeneza nyingine talanta 5 faida. Kwa kuwa ulinipa talanta 5 zako niko nazo, na kuna nyingine 5 nimetengeneza faida, na kwa jinsi hiyo nimekuletea talanta ngapi? 10. Hebu tuendelee. 21. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwaminifu. Haleluya! Vyema mtumwa mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa vichache, nitakuweka juu ya vingi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Sio mimi nimeandika. Amechukua 5, ameongeza 5, anapeleka. Bwana wake anafurahi, anamwambia vyema mtumwa mwaminifu, mtumwa mwenye akili, kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwa vidogo vile, vidogo vile nilivyowekeza kwako, basi na wewe na kuweka juu ya vingi. Sema amen. Juu ya nini? Vingi. Kumbe tusipokuwa waaminifu hatuwekwi juu ya vingi.
Tuendelee pale 22. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwaminifu. Haleluya! Sisi tuwapigia hao watu wawili makofi jamani. Na hata wewe inataka ifike mahali upigiwe makofi. Sema amen. Mungu akuweke kwa vingi, lakini usipokuwa na uaminifu utawekwaje kwa vingi? Akamwambia, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia kwenye furaha ya Bwana wako. Sema amen. Nafikiri umeona kuna katofauti. Yule aliyekuja na tano, kuna Kiswahili ilitumika pale. Yeye aliambiwa nimekuweka. Kiswahili eh? Unajua kuna wakati uliopo na wakati ujao na wakati uliopita, si ndio eh? Huyu anaambiwa nimekuweka juu ya vingi. Sikiliza hapa, nimekuweka juu ya vingi. Lakini huyu aliyepewa mbili aliambiwa kwenye raha ya milele ya Bwana wako utaingia, lakini umeelewa eh? Ni hajawekwa juu ya vingi. Lakini kwa ule uaminifu mdogo alionayo, huyu wa kwanza aliwekwa juu ya vingi, lakini wa pili anaambiwa nitakuweka juu ya vingi, sijakuweka bali nitakuweka juu ya vingi, ingia kwa raha ya Bwana wako. Sema amen. Hajawekwa hapo kwa hapo. Aliambiwa utangojea ngojea, maana kuna mambo tutayaangalia angalia mbele ya safari. Kuna vingine nitakupa tu, kuna majaribio mengine nitakupa tu, japo huko kwenye raha ya Bwana wako, lakini kuna majaribio nitakupa kidogo kidogo. Hayo ukiyapita basi unaingia. Sema amen. Kwenye kupokea vingi. Lakini huyu aliyepewa tano, yeye moja kwa moja alivushwa akaingia kwenye raha ya milele na akawekwa juu ya vingi. Hebu tuende pale, tuendelee. Sikia 24. Akaja na yule aliyepokea talanta moja. Sikiliza. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usichopanda, wakusanya usipotawanya. Sikiliza, watu wenye wako level zero. Na ndio maana leo hata ukisikiliza maongeo ya watu wengi na malalamiko ya wengi, wakiona wahubiri wanahubiri, cha kwanza kinakuja kwa akili yao ni wanatafuta nini? Pesa. Sasa ndio tunaopata hao mabwana hapa. Wakimuona mchungaji anasema tuchange tujenge kanisa, akili yao hawaioni kazi ya Mungu, wao wanaona huyu anatafuta nini? Pesa. Sasa hivi nikisema tuchange tununue gari la injili la kuzunguka Afrika kupeleka injili, hata wengine mnaonisikiliza, maana mko hapo, si ndio? Mko wapi? Mtasema pastor naye anataka pesa, tununue gari ya milioni 10 eti izunguke Afrika kuhubiria watu, kwa sababu ndani yako kuna roho ya kufinyilika, na inatakana uliookoka hiyo roho ukatae kwa jina la Yesu. Sema amen. Ingia kwenye neema ya kubarikiwa. Hebu sikiliza ile 20 ngapi? 24. Akaja na yule aliyepewa talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kwamba wewe huu mtumwa, huu mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi 25, nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Hatudaiani. Sikia, anamwambia mimi Nilijua wewe, maana nakutambua vizuri. Najua wewe kwanza ni mkali. Najua kitu cha pili haunaga mchezo. Na ngoja nikwambie, mtu mkali siku zote hushika mali. Amen. Mtu mkali siku zote hushika nini? Uliwahi kuona mdosi yote mpole? Uliwahi kuona mdosi yote mpole? Biblia inasema mtu ambaye kwenye kitabu cha Mithali, mtu ambaye ni mkali siku zote hushika mali. Lakini unapokuwa mpole mno huwezi kushika mali. Sasa huyu anamwambia, nilijua maana nakujua vizuri, wewe ni mtu mkali na sikutaka nigombane na wewe. Ndio maana uliponipa ile talanta moja nilichukua nikaificha, ndio ukija nikupe talanta yako, hatudaiani. Ndivyo tulivyo wengi. Mungu anataka kutupa vingi, lakini tuna maneno mengi. Mungu anataka tunyooke, lakini tunajipinda. Kwa kupokea vingi ni vigumu. Sasa hebu tusikilize huyu bwana mdogo aliambiwa kitu gani? 26. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe u mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Anaambiwa wewe ni mtumwa mbaya, kwanza mvivu. Mungu hapendi wavivu. Mungu anapenda watu wapiga kazi, sema naye, ndio waujenge ufalme. Mungu anapenda watu wenye bidii. Amen. Kwa nini anapenda hivyo? Kwa sababu anasema mikono yako nimekupa na nitaibariki. Sasa Mungu hawezi akaibariki ile mikono pasipo kufanyisha nini? Hebu tuendelee pale chini. Sikia 27. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yangu na faida yake. Anaambiwa wazi wazi, ilikupasa. Hii moja niliyokupa ilikupasa. Hata afadhali ungeenda kuwekeza kwenye hisa, ungeenda kuwekeza kwingine, ili nikija nipate na faida. Mungu anapenda faida. Amen. Kuokoka sio kuokoka tu, tukae tu tungoje siku parapanda italia tuende mbinguni. Hapo wengi watakosa mbingu. Anapenda tunapookoka tufanye kazi, tutengeneze faida ya kimwili na ya kiroho. Haleluya. Amen. Mungu anapendezwa hivyo. Hebu sasa tuangalie hawa mabwana, huyu bwana ambaye anagombana na bwana wake kuliendaje? Hebu nirudie 27, inasema basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi sikiliza, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo ngapi? 10. Sikia, anasema kwa kuwa wewe nilikupa moja, haukutengeneza faida nayo. Anaamuru sasa, anasema munyang'anyeni. Hata hiyo moja niliyompa mnyang'anyeni, chukueni hiyo moja, mpeni yule aliye na 10. Sikiliza, na aliye na 10 tulisoma pale juu, aliambiwa ingia kwa vingi na kwa raha ya milele. Sema amen. Sasa hebu angalia, na huku bado huyu mwenye moja mpumbavu ananyang'anywa, huyu anapewa aliye na ngapi? 10. Kwa ujumla anakuwa na ngapi? 11. Kwa hivyo bwana wake anajua huyu ambayo tayari ana 11 atafanya juhudi tena, atatengeneza faida, ataniletea 22. Haleluya! Tumpe Yesu makofi. Hizo ndio kanuni za kiroho, hizo ndio kanuni za Yesu. Kwa nini Wakristo wengi ni masikini tu? Kwa nini wengi wa Kristo wanaolitia jina la Bwana ndio wameajiriwa kila kona?
Ni maskini tu, hawana kitu, kwa sababu wameshindwa kufuata sheria ya Biblia. Amen. Amen. Sheria ya nini? Biblia. Maana ukisoma mahali pengine kwenye Biblia, Yesu anasema kwamba ninasunguka, ninatembea. Kitabu cha Zaburi anasema ninatembea, na kitabu cha Methali, ninatembea, ninasunguka nikimtafuta mtu aliye mwema, mtu aliye na akili, mtu aliye mwaminifu, nimrithishe nini? Mali. Unanigeti vizuri eh? Nimrithishe mali. Lakini kumbe tunapokosa uaminifu hatuwezi pokea. Hata kidogo tulicho nacho kinachukuliwa. Amen. Hatuwezi kuridhishwa mali na Mungu, na hata kidogo ambacho tulikuwa nacho kinaondolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekosa uaminifu kwa vile alivyotupa Mungu kama jaribio, tumekosa kuwa waaminifu. Sasa kwa jinsi hiyo hatuwezi inuka. Ngoja nikwambie kitu. Kuna dada mmoja aliajiriwa na tajiri wake kazi ya nyumbani, kusaidia pale nyumbani. Huyu dada alipoajiriwa, mdosi wake alimjaribu, akampa mshahara wa 7,000 miaka ya nyuma. Alipompa ile mshahara 7,000, huyu dada alifanya kazi kwa mwezi mmoja, akalipwa hela yake. Na huyu dada naye ni mwaminifu, anapokea 7, anatoa ya Mungu. Amen. Kwa 7,000 ya Mungu ni ngapi? 700, si ndio? Tunaona vile ni ndogo sana. 700. Kwa hivyo hapa amebaki na 6,000 na mia ngapi? 300. Hii 300 alikuwa anatoa kama sadaka kumshukuru nani? Mungu. Kwa hivyo anabaki na elfu ngapi? 6. Na kule anakofanya kazi ni mwaminifu. Akituma chochote, hata pesa zikibaki, hata kama tajiri wake anajifanya amesahau, anampelekea. Amen. Mwambia boss, uliponituma sokoni nikanunua hivi na hivi, jamani, change iliyobaki ndio hii. Yule tajiri wake alikuwa akiletewa ile change, anachukua. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo miaka 5. Huyu tajiri wake akampenda sana. Amen. Akampenda sana. Akaanza kumwongezea mishahara. Amen. Yaani kwa ghafla tu kutoka 7,000 aliongezewa ikaenda 14. Akaongezewa ikaenda 21, 21,000. Naye huyu dada ni mwaminifu. Kadri anavyoongezwa ndivyo naye anapokuwa mwaminifu. Sema amen. Mwisho wa siku ilifika kipindi, na unajua kabla ya hapo huyu tajiri wake alikuwa amemwahidi kitu kimoja. Alikuwa amemwambia ukikaa tu kwangu kwa uaminifu kuna kitu nitakufanyia na sitakwambia ni lini. Sema amen. Lakini itabadilisha maisha yako. Huyu dada akaendelea na uaminifu wake na amewekewa ahadi. Ilifika kipindi wale waliomwajiri ikaonekana watahama, watatoka Afrika waende ng'ambo. Wakamwambia, wacha tukuulize, ungependa twende na wewe ng'ambo ukafanye kazi tena huko, maana tuko vizuri tu, au utabaki tu huko Afrika? Yule dada akamwambia mdosi wake, ningependa sana kwenda, lakini mimi ndio wa pekee kwa mama yangu. Unanielewa vizuri eh? Na mama yangu ni mzee sasa hivi. Kwa hivyo nikienda mbali mama yangu atakuwa mpweke, maana baba alikufaga. Sasa atabaki mpweke. Kwa jinsi hiyo, tajiri yangu, wewe utakwenda tu, tutawasiliana. Maybe nikija huko nije tu kuwatembelea miezi miwili, alafu nirudi tu kuja kumwangalia mama yangu. Yule tajiri alikuwa anaishi nyumba yake aliyonunua. Unanipata vizuri eh? Nyumba aliyonunua alikuwa anaishi pale, alikuwa na magari matatu ziko hapo. Alimwambia yule dada, sikia, kwa kuwa umekuwa mwaminifu, bila shaka na mimi lazima nifanye uaminifu. Sema naye. Kama nilivyokuahidi ya kwamba kuna zawadi nitakupa, hiyo zawadi nitakupa, lakini kabla nikupe zawadi, Kwa kuwa sisi tunaondoka, haya magari hatutayauza, ni zako. Amen. Dada anaangalia kweli, hizi napanguzaga kila asubuhi hizi. Anaambiwa hizi hizi ni za kwako. Tena isitoshe, maana bado mwezi mmoja tuweze kuondoka, hata hii nyumba tunayoikaa tunakuachia. Kwa hivyo kama mama yako kule kijijini aliko hakai vizuri, unaweza ukamleta mkaendelea kuishi hapa. Na haya magari unaweza ukayauza mawili ukafanya biashara. Sema amen. Yule dada alichanganyikiwa, mchakato ukapita, logbook za magari zikabadilishwa, title deed ikabadilishwa jina, vyote vikaandikwa jina lake. Siku matajiri wanaondoka, walimzawadia milioni ngapi? 2 Kenya money. Amen. Sumpe Yesu makofi. Unapokuwa mwaminifu, na ndio maana nimekuletea ujumbe huu, uaminifu kwa kumtolea Mungu hufungua milango ya kupokea vingi. Uaminifu kwa kumtolea Mungu hufungua milango ya kupokea vingi. Yaani yule dada aliyekuwa anadharauliwa kwa kazi aliyoifanya, yeye alikuwa mwaminifu kwa mdosi wake, mwaminifu kwa Mungu wake, mwaminifu. Mwisho wa siku hakuachwa mikono mitupu, hakuachwa akilia machozi ya uchungu, aliachwa akilia machozi ya furaha. Sema amen. Hebu niendelee pale. Anasema ile 28, Injili ya Mathayo 25:28, kwa wale ambao umefika sasa hivi, Injili ya Mathayo 25:28 inasema, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa maana kila aliye na kitu ataongezewa na ujazo tele, lakini yule ambaye hana kitu, hata kile kidogo anafanya nini? Na ndio maana sometimes unashangaa vidogo ulivyo navyo, kidogo ulicho nacho, lakini yanakuja magonjwa ya ajabu, yanakula vyote. Unanipata vizuri? Unaingia kwenye mnyororo ambao unaitwa mnyororo wa nini? Madeni. Amen. Mnyororo wa madeni. Unaanza kukopa huku, unakopa kule, unakopa huko, unakopa huko, na hali yako inazidi kuwa mbaya. Sasa unajikuta unaishi ukilipa madeni. Unanielewa vizuri eh? Unaishi ukilipa madeni, unakopa huku, unalipa na huku, unakopa kule, unalipa huku. Yaani unaishi namna hiyo. Na Biblia inasema kwamba siku utakuwa unakopa, matokeo yake unakuwa mtumwa wa yule aliyefanya nini? Kukopesha. Na inaanzia wapi? Inaanzia pale ambapo unakosa kuwa mwaminifu kwa Mungu, naye Mungu akuinue akuweke juu ya vingi. Sasa angalia huyu anasema aliye na kidogo ataongezewa, na yule asiye nacho atanyang'anywa, hata ile kidogo aliyokuwa nayo atanyang'anywa, apewe yule aliye nacho. Alafu anamaliziaje mstari wa 30? Anasema, na mtumwa yule asiyefaa, kumbe hafai. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mahali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Hafai. Ndio maana niliwaambia Wakristo tusipokuwa waaminifu hatufai. Halo, hatufanyi nini? Hatufai. Kigezo la Mkristo ni uaminifu kwa Mungu wako na kwa wanadamu. Ni uaminifu kiasi kwamba hata mtu akiwa karibu na wewe atakuamini. Amen. Ni uaminifu. Lakini sasa unapokosa uaminifu kwa watu na mbaya zaidi kwa Mungu. Mimi mara nyingi napenda kusema ni afadhali ukosane na mtu, atakuja mtu mwingine mwenye neema atawapatanisha. Sawa eh? Lakini usikosane na Mungu. Maana ukikosana na Mungu, ni nani atakayewapatanisha? Kesi ya huyo mtu inamalizwa simple. Anasema na Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusiaga meno. Na inaanzia wapi? Kukosa uaminifu kwa kumtumikia na kumtolea Mungu. Unapokuwa mwaminifu kwa kumtolea Mungu, hufungua milango ya kupokea vingi. Aliyekuwa mwaminifu kwa tano alipokea vingi mpaka akaongezewa nyingine na akaingizwa kwenye raha ya milele. Aliyekuwa mwaminifu kwa mbili aliongezewa, akaambiwa na wewe nitakuingiza kwenye vingi, lakini kwa sasa ingia kwenye raha ya milele. Mateso yanafika mwisho, ingia kwenye raha ya milele. Hebu tuende kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai 1. Kitabu cha Hagai kiko kwenye Agano la Kale. Kitabu cha Hagai iko kwenye Agano la Kale, inafuatana na kitabu cha Sefania. Ukitoka Hagai unaingia Zakaria. Kwa hivyo ukiwa Zakaria rudi nyuma utampata Hagai pale. Mstari tutasoma moja ule mstari wa 6. Tutasoma moja ule mstari wa 6. Inasemaje? Hebu tupate kitu hapa. Na ndio maana ukiona unateseka katika maeneo ya fedha na unateseka katika maeneo ya kuinuka kiuchumi, na hata mahali pengine unateseka katika maeneo ya magonjwa. Tuangalie hapa. Anasema Hagai 1, kitabu cha Hagai 1 ule mstari wa 6. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye joto au moto. Na yule apataye mshahara apata mshahara ili kuutia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Hata sio kutoboka mara moja. Anasema mmepanda mbegu nyingi lakini mkavuna kidogo. Anasema mnakunywa vinywaji vingi lakini hamjazwi navyo. Anasema mnavaa nguo nyingi lakini hapana aonaye moto au joto. Alafu anasema na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Kukosa uaminifu. Unafanya kazi siku 30, unafanya biashara siku 30, lakini mwisho wa siku unahesabu vidole, unahesabu haviko. Kwa wale ambao wanaajiriwa, unapata kale kamshahara, unaupokea kabisa namna hii, lakini vile tu itaingia kwa mikono yako, inakimbia kama upepo. Na ndio maana leo utakuta mtu ameajiriwa miaka 40, amefanya kazi miaka 40, lakini ukimwambia nionyeshe ulichokifanya kwa miaka 40, hawezi akaonyesha kitu, kwa sababu amefanya kazi na huku anamuibia Mungu. Sasa matokeo yake lazima naye Mungu alete mlaji. Ndio maana anasema mnapata mishahara, lakini mnapoipata mnaweka kwa mifuko iliyotoboka. Mnaweka kwa mifuko iliyotoboka. Yaani ukiweka zinakwenda. Mifuko huwa inatoboka kivipi? Kuna adui. Sema amen. Kuna adui. Yule adui anahakikisha Ukipata tu imefungua midomo ya kupokea. Yule adui anahakikisha zimeingia tu kwa mkono wako, ndio matatizo yanainuka mpaka unashangaa. Unaweza ukashangaa umefanya kazi siku zote, lakini wakati pesa inaenda kuingia, mgonjwa. Halo, mgonjwa. Pesa inaenda kuingia tu kijijini, mambo yametokea, fedha zinatakikana. Ndio umepokea tu namna hii, yani vituko bin vituko. Kwa sababu gani? Kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Unapokosa kuwa mwaminifu, na Mungu anataka tu uaminifu kwako, uaminifu tu. Siku hizi Mungu haui kama ule wakati wa kina Petro, kama wakati wa mitume. Hapana. Siku hizi anatoboa hiyo mifuko, anakupiga na vibakora tu vya upole upole. Unashangaa miaka huko Nairobi hausongi, hauendelei, uko tu pale, unabaki tu ukilalamika, usongi ndugu yangu. Na cha ajabu miaka ingoji mtu. Halo, miaka ifanyi nini? Haingoji mtu, haingoji mtu. Kila unapoamka inaandika jumulisha, kila unapoamka inaandika jumulisha. Miaka irudi hivi, inaandika tu ikienda ikienda ikienda. Alafu ukiambiwa kuwa mwaminifu kwa Mungu ili Mungu akubariki, ili Mungu atembee na wewe, bado unajitia jeuri. Kisoma kitabu cha Zaburi inasema kwamba ajengaye nyumba pasipo Bwana anajenga bure. Alafu anasema anaekesha kulinda mji wake pasipo Bwana, huyo mtu anafanya mkesha wa bure. Sasa leo kwa kuwa watu wamekosa uaminifu kwa Mungu, leo wanaishi maisha bure. Amen. Wanaishi maisha nini? Bure. Nilipokuwa nakuja kanisani leo, kulikuwa na manyunyu manyunyu, mvua mvua ya asubuhi. Sasa nikapanda matatu. Mimi kawaida mtaani wameshanizoea, wakiniona tu niko stage wanajua pastor atakaa mbele. Sasa ilikuja gari moja ina abiria mmoja tu, mimi ndo abiria wa pili. Wakanifungulia nikakaa mbele, na wafahamu karibu madereva wote. Sasa tukawa tunasonga tunaongea na yule driver. Ghafla yule driver akaniambia, "Da, pastor, simu yako iko na M-Pesa yako iko na pesa." Nikamwambia eh. Akaniambia, "Bwana, naomba." Katoa kikaratasi. Akaniambia, "Naomba unitumie 100 kwa hii paybill. Tanguliza hii namba, halafu weka hii namba ya simu." Nikamuuliza, "Kwa nini tena nikulipie paybill?" Akasema, "Unajua nini? Simu yangu imefungwa." Halo, unanielewa vizuri? Simu imefanya nini? Si unajua kuna hizi simu za kukopa hizi. Na unajua hiyo ni roho ya kufilisika kama uelewi. Si kama unanipata eh? Ni roho ya kufinyilika. Hiyo ndio roho inaitwa mifuko iliyofanya nini? Toboka. Kaambia okay, kwa hivyo simu yako haifungui kwa sababu haujaweka pesa. Akaniambia ndio. Nikamuuliza, na una pesa wewe hapo ulipo? Akasema yaani hapa sina. Na nikamuuliza, na jana ulikuwa jo? Akasema asubuhi nilianza saa 10, saa 10 asubuhi nilifunga saa 4. Nikamuuliza, na pesa ziko? Siko kama unanielewa eh? Unanielewa eh? Ukimuuliza yeye mwenyewe hajui. Nikaona okay. Nikamjazia nikaweka. Dakika kidogo ikafunguka. Nilimwangalia, gari imejaa, tunakwenda mbele kidogo, tukapata kundi la mapolisi au wa traffic, wakaipiga mkono. Yule jamaa akaniuliza tena, "Pastor, uko na 100?" Hao jamaa mpumbavu ni. Akamwambia niko nayo lakini siwezi nikawapa hawa. Kama ni kubebwa bebwa kabisa. Akapiga honi. Akaambia kondakta, "We peana 100 hapo." Tumekuja tumefika street ya Kiabi. Wengine Akamwambia ha hao hao. Kamuuliza kwani unapeana ngapi? Akasema yaani ukiona mkono imeinuliwa 100. Tumefika hapo tena mkono wa 100. Tumekuja tumefika karibu na City Stadium moja. Yule ndugu nikamuuliza kitambo, akasema yaani leo lazima kitu kama 1200 ishe ama 1500. Nikamuuliza na wewe mshahara wako ni ngapi? Alafu kagari kenyewe nikasema, halo, gari yenyewe ni mzee. Sasa ukiangalia huyu mtu, cha kwanza hamtii Mungu, unanielewa eh? Cha pili hakai kwenye kanuni za kufanikiwa. Maana kanuni za kufanikiwa ni kutembea na Mungu na kumtolea Mungu, sema amen, na kuwa mwaminifu kwa yale mapato ya sehemu ya 10. Hiyo hainaga mjadala, hiyo lazima kila mmoja atoe. Na hii uwe umeokoka uwe hujaokoka, ukitaka kufanikiwa zingatia hiyo, sema amen. 10%. 10%. Na unajua nikiongea hivyo kuna wengi watalalamika kama yule aliyepewa talanta ngapi? Aliyepewa talanta ngapi? Moja. Na ile kulalamika ndio inawafungia. Maana ukiangalia huyu aliyelalamika hata ile moja alinyang'anywa akapewa aliye na 10. Sema amen. Na matokeo yake alirushwa nje kwenye ziwa la moto, kwenye giza la milele. Haleluya. Hebu tuendelee hapa. Ile Hagai 1:6 anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula chakula mshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo nyingi lakini hapana apataye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Hebu niulize, mnanielewa? Mnanielewa? Unielewe usinielewe, imekwenda hivyo. Sema amen. Mimi kawaida yangu naachilia kama ilivyo. Mpira ubaki upande wako, ndio usibaki ukilaumiana na watu. Kuna kanuni na sheria za kufuata ili ufanikiwe. Hebu twende mstari wa 7. Sikia, Bwana wa majeshi asema hivi: zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Jiulize, je, njia zangu mbele za Bwana zikoje? Je, uaminifu mbele za Bwana ukoje? Mbona nimeokoka? Mbona nafunga? Lakini mbona mambo yangu hayaendi? Sasa nasema jitafakarini, kaa chini, jitafakari, jihubirie mwenyewe, tafakari njia zako. Je, zinampendeza Bwana? Je, unatii sauti yake? Je, unaenenda kama anavyokuambia? Amen. Hebu tuendelee. Anasema pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba yangu, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Alafu anasema mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlivyovileta nyumbani nimevipeperusha. Kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Mstari wa 10. Basi kwa ajili yenu mbingu imezuiliwa isitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Anasema basi kwa ajili yenu mbingu imezuiliwa. Yaani wewe ambaye unakataa kumtumikia Mungu katika roho na kweli na umeokoka, anasema basi mbingu imezuiliwa kwa ajili yenu. Na ukisikia mbingu imezuiliwa, Mungu hawezi kuzuia mbingu kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili yako wewe ataizuia mbingu yako. Sema amen. Ndio maana unasikiaga kuna msemo watu wanasema unatembea chini ya mbingu iliyofanya nini? Iliyofungwa. Unanielewa vizuri eh? Unatembea chini ya mbingu iliyofungwa. Kwa hivyo hata baraka zikiachiliwa haziji kwako, hata mambo yawe vipi hayaji kwako. Na ndio maana utaona kuna watu wanalalamika, hata rais aje wa aina gani, watasema uchumi nini mbaya. Kulikuwaga na rais wa kwanza, watu walilalamika, akaja rais wa pili, watu wakateta uchumi mbaya, akaja na rais wa tatu, mpaka watu wakaandamana, must go, uchumi mbaya. Akaja na rais wa nne, watu wakalalamika uchumi mbaya, akaja na rais wa tano, thubutu. Ndio wanasema sasa hapa ndio tunakufa. Hamtakufa. Mungu anahakikisha mtaishi. Aje wa sita, alo, na aje na wa saba. Hata wakija wa 20, wewe utalalamika kwa sababu mbingu yako imefanya nini? Imezuiliwa. Sema amen. Sasa badala ya kulalamika na kulaumu watu, Biblia inasema zitafakarini njia zenu. Amen. Kaeni chini mujitafakari njia zenu. Je, ziko sawa? Je, Mungu anapendezwa na wewe? Je, wewe ni mwaminifu kwa Mungu? Sasa hivi mahali tuko, kuna mtu yuko kwa ibada na anaomba Mungu, anasema Mungu, nimeteseka sana, nihurumie, nihurumie leo na nakiri nihurumie. Bwana Yesu, ukinipa 500,000 sasa hivi, 500,000, hakika sehemu ya 10 natoa kwanza kabla ya matumizi ya mengine. Alafu Mungu asikie hiyo maombi. Saa hiyo hiyo mahali huyo mtu alipo, anaambiwa umesema 500 na utakuwa mwaminifu kwa sehemu ya 10. Na unajua sehemu ya 10 kwa 500,000 ni ngapi? Eh? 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 Ati 10? No, no, no. Eh? 50, si ndio? 50, si ndio? Alafu Mungu aseme okay, wacha nikutie kwa mtihani na achilia hiyo 500. Mahali umeketi uone tu simu yako imeingiza 500,000. Na huko ibadani tangalia 500 imeingia. Sasa hii 50 yote ipeane tu free. Sikiliza, ndio Mungu ameachilia 500, anakujaribu. Ndio hiyo kwa akaunti yako ya simu. Alafu hapa anakuambia okay mwanangu, na unajua Mungu haongei kwa sauti. Amen. Haongei kwa nini? Mungu anangojea utimize. Ameachilia, anakuambia ndio hiyo. Alafu anangojea utimize. Hapo na hapo unaangalia, unaona jamani, hii 500 ni hii 50,000 nikipeana, hii ni nyingi mno. Ni nyingi mno. Ai, hapana. Mungu elewa tu, nakupa 10. Utaanza kumwambia Mungu, please understand, nina mahitaji mengi, hii 10 nitapeleka madhabahuni. Na unajua ukisoma kitabu cha Malaki inasema leteni zaka nini kamili. Unanielewa eh? Zaka nini kamili. Kwa hivyo kwa hii 50 ukitoa 10 Mungu hajaiona hiyo, maana sio nini kamili. Unanipata vizuri? Hapo ndio tunafeli. Hapo ndio tunakosa kupokea baraka za Mungu. Maana Mungu anatujua na anatuelewa.
Sasa wakati tu tutakaa chini tuanze kujihubiria wenyewe na kubadilika wenyewe na kuanza kwenda sawasawa na Mungu anavyotaka, nataka niwaambie watu wa Mungu, mtashangaa milipuko ya baraka. Sema amen. Mtashangaa hata hii kung'ang'ana kwa upande wa uchumi umeondoka. Mtashangaa hata magonjwa ya ajabu ajabu yanayotembea duniani utayasikiaga tu, lakini kwako historia. Sema amen. Utashangaa. Utashangaa. Lakini kwa kuwa hatutaki kuenenda kama vile Mungu anavyotaka. Yule alipewa talanta 5 akaleta 10, akaambiwa vyema na kuweka juu ya vingi. Yule alipewa talanta 2, akaleta 2 nyingine, akaambiwa good, zimekuwa 4, ingia kwenye raha ya milele, nitakuweka kwa vingi. Huyo aliyepewa moja, mpumbavu, yeye aliizika akaleta hiyo moja, akaambiwa kwanza anyang'anywe, zikapeanwa kwa mwingine. Yeye mwenyewe akakamatwa, akatupwa kwenye giza la nje. Biblia inasema penye mateso na mahangaiko. Sasa usiwe mtu ambaye utatupwa mahala ambapo pana mateso na mahangaiko. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati 8:18. Kumbukumbu la Taurati 8:18. Ngoja nisome, alafu tutasoma Injili ya Luka tumalize nayo. Kumbukumbu la Taurati ile 8:18. 8:18. Sikiliza inavyosema 8:10, 8:18. Ngoja niipate ile 18. Hebu tuanzie 8:17. Hebu tuanzie 16 ndio tufike 18. Anasema aliyekutoa jangwani, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. 17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wako na uwezo wangu wa mkono wangu ndio uliofanya utajiri huu, bali utamkumbuka. 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako ambaye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kumbe ni Mungu ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Kumbe ni Mungu ndiye akupae nguvu ya kupata ule utajiri, kupata mali, kuitwa uliye na mali ni Mungu. Alafu ameahidi ya kwamba atakupa. Sasa ndiye anasema nitakapokupa utajiri usije ukanisahau mimi Bwana Mungu wako. Mungu hana shida kukupatia, no. Hana shida kukupatia, atakupatia, lakini anakupima. Ukiangalia pale 17 anasema nakujaribu, ninakujaribu mimi ile niliyokutoa jangwani, ninakujaribu, maana kuna agano nililoagana ya kwamba nitakubariki, nitakupa baraka, niliagana na baba zako. Na ukumbuke sisi wote tulio hapa ni uzao wa Abrahamu, sema amen. Na Abrahamu ni tajiri, soma Biblia. Ukiangalia kati ya wale matajiri watano, wale top 5 matajiri kwenye Biblia, Abrahamu ndiye number 1. Abraham ndiye number 1 kati ya matajiri wa Biblia. Na sisi ni uzao wa Abrahamu. Kwa hivyo tuna ahadi ya kubarikiwa, lakini kuna vigezo. Sema amen. Kuna kujaribiwa. Mungu aone, je, nikikupa kwa mwaminifu, nikikupa utanisahau? Amen. Amen. Kuna dada mmoja niliwahi kumwombea hapa miaka kadhaa iliyopita.
Safari yake, yaani mambo yake yalikuwa yamekataa. Alafu alikuwa ameapply kwenda Saudia Riyadh. Alafu ikakataa. Jumapili moja alikuja hapa mapema, ndio napanga vyombo namuona. Akaja akaniambia, Apostle, nimekuja uniombee, mambo yangu yamekwama, na mchungaji ukiniombea, nikienda huko niendako, ninaahidi pastor, nikifika hivi, nikiingia job namna hii, mshahara wangu wa kwanza nitakaoupokea sitoi hata 100. Na unajua kitabu cha Mhubiri kinasema kwamba ni afadhali usiweke ahadi kuliko uweke alafu ushinde kufanya nini? Kuiondoa, maana Mungu ataidai mikononi mwako. Sijui kama unanielewa. Mungu atafanya nini? Unapoiweka ahadi ujue hata usipoitoa umejifungia, maana Mungu ataidai. Yule dada akaniambia, mshahara wangu wa kwanza Apostle, nikipokea hivi na kurushia yote. Nikamuuliza swali, ukisema utanirushia yote na familia yako? Akasema hata nilipokuwa sina job, si wako tu vizuri. Ona sawa, na mwenyewe ndio umesema. Nikamuuliza rudia, najua sijamwombea bado. Akaniambia nakuambia hivyo na nimeongea mbele ya mtumishi wa Mungu. Nikamwambia sawa. Mimi nikamwombea. Nilipomwombea baada ya mwezi mmoja akanipigia simu akaniambia, Apostle, niombee maana inawezekana Jumamosi hii tunaondoka. Kwa hivyo niombee, niombee na ile ahadi kama nilivyokuambia nitafanya. Ai, nikaona kweli atafanya. Wamefika uwanja wa ndege, ndio ananipigia niambia, Pastor, ndio tunajiandaa kupanga ndege. Omba kisirani isiingilie hata angani, nifike huko. Na pastor, nilichoahidi mshahara wote natuma. We! Unajua ilikuwa 35K. Mimi nikamwambia Mungu, si umesikia mwenyewe? Ameahidi. Yule dada alienda, alipofika kule baada ya wiki moja akanitafuta kwenye WhatsApp. Ameshajua jua mambo ya huko sasa, ameingia kwenye net nini na nini. Akaniambia, Apostle, Mungu wako ni mwaminifu. Sasa niko job. Akanionyesha mahali yupo kwenye WhatsApp, picha inaonekana. Akaniambia, Apostle, niko hapa na ni pazuri. In fact sijakuja kwenye watu wabaya, nimekuja kwa watu ambao wananibeba kama ndugu yao. Hata waangalii ngozi yao, ngozi yangu ni nyeusi na wao ni weupe. Hapana, hata kula tunakula pamoja, meza moja. Ni tajiri wa ajabu sana. Mungu ni mwaminifu. Mimi nikamwambia amen. Akaniambia, Pastor, nategea nikilipwa hivi. Ilifika mwisho wa mwezi. Sina kama unanielewa eh? Ilifika nini? Siku ya kufanyaje? Mshahara pia kwa tarehe 5. Tarehe 6 akanipigia kwa WhatsApp. Alafu ile sura tulikuwa tunaongea siku ile sio hiyo. Hii inaonyesha kuna shida. Akaniambia, Apostle, nimelipwa, siko kwa simu. Lakini sasa Apostle, naomba tu nikutumie elfu ngapi? Kamuuliza aje? Akasema, Apostle, elewa tu bwana, wewe elewa. Elewa tu, wewe chukua hii 5 tu basi. Nikamwangalia nikamwambia okay, tuma hiyo 5, na mimi nilijua hiyo 5 haiendi mahali, itakuja nikule, alafu atabaki na tatizo la. Kaambia haya, rusha mara moja. Akarusha. Alafu aliporusha akaniambia, Apostle, barikiwe sana na Mungu akuinue na uendelee kuniombea. Nikaona ni mpumbavu. Unajua kuliendaje? Mungu ni Mungu, usijue kuna Mungu, sema nani? Sijui kuligonganaje, miezi 4 ananipigia kwenye WhatsApp. Ananiambia, Apostle, niombee maana nimekosana na boss, hata tunavyoongea nimerudishwa kwenye ofisi ya kungojea kurudishwa Nairobi. Kamuuliza, kwa hivyo nataka aje? Niombee nisirudishwe. Na mimi nikasema Mungu rudisha yeye. Unajua Mungu hatiakiwi, sio kama unanielewa. Mungu anaweza akakujaribu.
Sasa ina maana laiti angesimama na maneno yake, Mungu alikuwa na mambo yake mazuri. Sema naye. Lakini Mungu alipoona ni kapumbavu, akasema rudi huko kakaage huko. Sasa hii hata tunavyoongea akai Nairobi ushago kabisa, ushago anakula miogo. Sio kama unanielewa. Anakula nini? Na Biblia inasema yule aliyepewa moja hakufanyisha faida, alitupwa nje. Alitupwa nje. Sasa ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 8 anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Alafu anasema lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia hivi leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Mtaangamia bila shaka. Sasa ukiangalia kukataa kumtii Mungu, mwisho wa siku ni kufanya nini? Kuangamia. Sio kama unanielewa. Nilipokuwa nakuja kanisani, nimekuambia story ya dereva, tumekaa mbele. Tumetembea stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu. Kulikuwa na mwanamke anatembea bila nguo kando ya barabara. Sio kama unanielewa eh? Unajua dereva ndiye aling'ang'ana. Bwana mama, mwanamke ana nguo. Unajua na macho nataka kuona. Sasa nikaona Halafu ukiangalia huyu mwanamke sio kwamba ni mwenda wazimu. No, ni msafi, yuko sawa. Alafu kulikuwa na hiyo baridi na hiyo unyevu wa baridi saa 12 hiyo. Anatembea ana hata halo. Unajua afadhali mwanamume atembee bila nguo, anaga shida. Sasa unajua wanaume wao waliumbwa hivyo, waliumbwa rafu. Sio kama unanielewa. Wanaume waliumbwa nini? Rafu. Sasa hii hata mwanamume akipita hapa bila nguo, hakuna mtu atashughulika vile. Lakini mwanamume ni process material, sio kama unanielewa eh? Ni process nini? Material. Anatembea mpaka dereva akaslow. Na yule dereva ni mzee. Ana slow au nikamwambia baba twende bwana, walimkataga Mungu. Nilipokuwa kwenye gari nikawa najiuliza, huyu mwanamke ni mwanamke mzuri, ni mama na weupe wake. Ni nini kilijiri asubuhi namna hii anatembea bila nguo? Na hiyo ndio hasara ya kumkataa Mungu. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndio hasara ya kumkataa nani? Mungu. Ujumbe wetu wa leo, title yake inasema uaminifu kwa kumtolea Mungu hufungua milango ya kupokea vingi. Uaminifu wa kumtolea Mungu hufungua milango ya kupokea vingi. Na sio kupokea vingi tu, uachilia ulinzi katika maisha yako. Sema amen. Uachilia ulinzi, maana yake Mungu atakuwa anakulinda. Hata kama maadui wakikuinuka, wakiinua mishale yao, wakiirusha, inawarudia. Sema amen. Sasa laiti yule mwanamke angelikuwa anamtumikia Mungu, mishale iliporushwa haingempata mpaka akatoa nguo, akatembea bila nguo. Bwana angemtetea. Sema amen. Hebu nimalize somo hili, tuingie kwenye kitabu cha Luka. Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Injili kama ilivyoandikwa na Luka ile 16 mstari wa 10. Ile 16 mstari wa 10. 16:10. Injili ya Luka inasemaje? 16:10. Ngoja nipate fresh. 16:10 inasemaje? Inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, naye aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo dogo pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu kwa mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa mali yenu wenyewe? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Mungu anataka uaminifu. Hata mahali umeajiriwa, uaminifu. Sema amen. Uaminifu.
Uaminifu huvutia baraka. Uaminifu huvutia ulinzi. Uaminifu huleta kuinuliwa. Sema amen. Kuwa mwaminifu tu hufungua milango, huleta kuinuliwa. Lakini unapokosa kuwa mwaminifu, anasema ni nani atakayewapa mali yenu wenyewe? Nani? Kuna wengine hata mahali mmeajiriwa sio waaminifu. Na ndio maana tunakuta bosi wako hata kukuachia nyumba yake, akitoka anakuambia toka nje, ningojee nje. Maana anaona wewe utapita na vitu. Sema amen. Sasa nani atakupa ile yako? Usipokuwa mwaminifu, kile kidogo Mungu ameruhusu tu uwe nacho ambacho hata sio cha kwako. Sasa anasema usipokuwa mwaminifu kwa hii ambayo hata sio ya kwako, ni nani atakupa yako? Wewe mwenyewe. Nani? Hakuna. Vigezo vya kupewa vya kwako, vigezo vyake ni kwamba kuwa mwaminifu hata kwa kile ambacho sio cha kwako, ndipo utapewa vya kwako. Unanielewa vizuri eh? Maana Mungu anapendezwa na watu wa aina hiyo wenye uaminifu. Sasa ukikosa uaminifu huwezi pata. Utahangaika, utahangaika, mwisho wa siku utarudi zero. Utaamuka mapema saa 11 asubuhi, utakwenda kulala saa 7 usiku. Lakini ukiangalia unachokifukuzia haionekani. Amen. Haionekani. Mungu anataka uwe mwaminifu kwa kidogo anachokupa. Kwa kidogo, hata kwa kile ambacho sio cha kwako, kuwa mwaminifu. Ndipo Mungu ataachilia vingi. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Nitaendelea wiki ijayo na mahali nimeachia nitaigusia hapo tukiendelea. Na ukumbuke kuna somo ninaleta, somo ambalo litakuwa la kufuatana na naamini litafungua watu wengi sana ambao watasikiliza. Ni somo ambalo litakuwa linakufuatana, nafika sehemu naweka post, hiyo wiki nyingine naendelea. Kwa hivyo naamini ndio naanza Jumapili tunayoingia. Sema amen. Na nitaivuta pengine wiki 4 au wiki 5, ikiendelea tu every Sunday, every Sunday, every Sunday. Kwa hivyo jaribu pia kuwa mwaminifu kwa muda. Sema amen. Na Mungu atakubariki. Nataka tuombe ili tuingie kwenye ibada kuu.